Asante sana Rajab Hassan kwa taarifa hiyo. Turudi humu nchini mtazamaji, ambapo wahudumu wa sekta ya utalii humu nchini wameomba Wakenya kutii sheria na maagizo ya serikali ya kujikinga na korona, kwani hilo litasaidia nchi kufunguliwa kwa haraka. Wahudumu hao wamesema sekta ya kitalii ni miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika pakubwa na haswa kipindi hiki ambacho nchi imefungwa. Walikuwa wakizungumza hapa Nairobi wakati wa zoezi la kutoa damu katika hospitali ya MP Shah.
The industry is in a snooze, but we still have something that we can give to community by mobilizing ourselves through the leadership of Mr. Pankaj Shah to donate blood to the many hospitals that are in need of blood. It is common knowledge to all of us that there is never enough blood in any hospital in the Republic of Kenya.
We hope that today we'll be able to take 100 pints of blood, and all these drivers will get a pack of food, because right now there is no business, and because of the lockdown, the tourism is very, very low. So we are just helping our people to survive through this pandemic.
One of those crises is none other than in our tourism and hotel sector, where a lot of people have been impacted because of the ongoing pandemic. However, at the same time, I'm also very proud as a Kenyan that we have heroes in Kenya. We have our fellow Kenyan brothers who are coming out there to support all these impacted and affected people who are really suffering because of the crisis.
Na mtazamaji, kwenye taarifa ambayo imenichekesha.